Upendo wa kweli hubeba yaliyo mengi katika maisha ya mwanadamu, pia huhifadhi furaha ya mwanadamu aliye moyoni mwake. Hii ni siri. Changamoto nimeumbiwa na ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Acha niwe daraja, nimevishwa kofia isiyokuwa sasiri. Hii ni siri.
Muoneshe nia anayekushika mkono.
Kaa ukijua mimi ni kitabu cha zamani, kamwe siwezi kukosa msomaji.
Sawa, umaliza niende.
Naomba tuachane.
Ndio kwanza niko dakika ya 5.
Kama hutaki kutafuta kijana mwingine wa kukuoa, kaa hapa nyumbani utupikie. Kwisha.
Ufinyu wa mawazo ndio ufanya mtu kushindwa kufanya jambo akisi anakosea.
Kwenda zako huko. Kitabu cha zamani wewe.
Nitashinda vipi kujua mwali wa kijiji hiki?
Sitaki kuamini kama Regina sio wangu tena.
Hapo hupati mwanamke wala kitukuu cha mwanamke.
Mimi ndio Zeri Boy.
Sogea hapo, sogea, sogea.
Siondoke hapa nyumbani. Na wala sitakuolewa na huyo kiumbe wako.
Mapenzi ni shida kubwa sana na inasumbua watu wengi. Hebu kubaliana na matokeo.
Naomba ukaniombee msamaha kwa Kasimu.
Mungu wangu. Pole sana shemeji yangu.
Hapana, hili ingekubali.
Unapaswa kuitwa mwanaume shupavu.
Wewe shetani mtorosi wewe.
Hata kama nikifa leo. Ndio baba.
Usije ukaruhusu.
Wasiwasi ulionao na mimi ndo nilionao.
Mume wangu, mimi leo nina jambo nataka kuteta na wewe.
Jambo gani hilo mke wangu? Wa ubani wangu?
Ni kuhusu mdogo wako.
Mdogo wangu kawaje tena?
Yaani yeye ni kushinda amelala tu, hana kazi toka amekuja. Ni yeye na kitanda tu.
Aziza, unajua yule ni mdogo wangu, tena wa damu moja. Mimi siwezi kumfukuza.
Basi mimi nataka umfukuze.
Atoke ndani ya nyumba hii.
Kaka, Shem, nimesikia toka muda sana mkiteta kuhusu mimi.
Afu mtoto ni mpumbavu kweli. Umesikia mimi nikiteta swala la kutoka hapa nyumbani wewe? Kama umesikia, sasa ndo namaanisha toka ndani ya nyumba yangu.
Kaka, kipi kibaya nimefanya kwako? Mbona unifanyie hivyo? Kama sio ndugu yako?
He, weki mtu ndio ondoke hivyo, ushaambiwa.
Kaka, kwa heri. Mimi naondoka.
Safari njema.
Hilo polisi utaambiwa rudisha mabegi, ndio ondoke hivyo. Nenda kaka wewe.
Leo sitaji kutoka nyumbani, nahitaji kuenjoy na mke wangu. Nini shida? Hakikisha anakuja hapo na jambo la maana la kuzungumza na mimi. Okay, sawa. Samahani mke wangu. Kuna sehemu nahitaji kufika mara moja. Kuna mtu ananihitaji na ni mpango wa kazi.
Jamani mme wangu, yaani mimi nilihitaji kuenjoy na wewe leo. Kwa nini usimwambie leo huwezi kutoka?
Acha niende mke wangu. Nitawahi kurudi mpenzi wangu.
Sawa.
Karibu brother. Kaka, napata tabu sana kukueleza, maana nilikuwa mweupe kwako, ghafla nikaingilia rangi nyeusi na mwanga wote ukapotea machoni kwangu, ila ni kitu ambacho wewe ulikuwa hujui. Naomba nikuweke wazi, mimi na shemeji nini shida? Ilikuwa hivi.
Oh, umekuja na mgeni kumbe.
Yeah, anaitwa Jose. Ni mtoto wa mamangu mkubwa. Jose, Anaitwa Aziza. Ndiye mke wangu humu ndani.
Shem, karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante sana Shehe.
Mke wangu, huyu shemeji yako pia ni askari.
Oh, kumbe Shem wewe ni askari.
Ndiyo, mimi ni askari, lakini nipo na matatizo. Nipo na kesi mahakamani. Kama Mungu akinijalia nikaishinda, nitaendelea na kazi, na nikishindwa nitakuwa sina kazi tena, nitatafuta kazi ya kufanya.
Pole Shem, kwani upo na kosa gani mpaka umepelekwa mahakamani wakati wewe ni mtumishi wa serikali?
Hayo mtaulizana baadaye. Mkiwa wawili, wewe na shemeji yako. Mimi naondoka mke wangu. Utamuonyesha shemeji yako chumba cha kupumzika.
Sawa mume wangu.
Jose, tutaonana baadaye mdogo wangu.
Shem, mimi nipo jikoni.
Shemu,
Hey.
kuna simu yako huku?
Jamani, Mungu wangu, huyu kaka ameniona da, lakini sikubali, nitafanya chochote ili na mimi niweze kuviona viungo vyake. Ehe, lazima nifanye hivyo.
We Shemu, vipi? Una wazimu? Mbona nigusagusa? Na umefuata nini chumbani kwangu?
Shh, usipige kelele, ongea taratibu. Usichokijua nini? Kwani wewe mtoto mdogo?
Hebu nipisha hapa. Tena amka kitandani kwangu. Wewe ni mjinga kweli. Wewe mtoto mdogo kimwana utamjua? Tena wewe ni mpumbavu mwili mzima. Inuka utoke chumbani kwangu. Ondoka chumbani kwangu. Ala. Nenda.
Lakini Shem, mbona hivyo? Kuwa mpole tuzungumze.
We mdada, usinichanganye. Tuzungumze nini mimi na wewe? Na huku umevaa night dress. Tofauti na kuniletea msara kwa kaka. Hebu toka chumbani kwangu.
Nilitaka kuifurahisha nafsi yangu, kumbe ndio nazidi kujitengenezea chuki na kujiwekea mashaka kwenye ndoa yangu. Sasa basi, inabidi nifanye iwezekanavyo kiumbe huyo atoke ndani ya nyumba yangu. Yes, Lazima nifanye hivyo.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kukueleza haya yote sio kwamba nahitaji msamaha wako, la hasha. Nilihitaji ujue unyama wa mkewe. Kwa yeye.
Aziza, hivi wewe ni ubavu wangu au nilisingiziwa? Mbona najitahidi sana kitandani, kila rangi naiweka, hiyo haitoshi, hadi mafigani chumvi naonja. Machozi yako sio suluhisho la kupoza maumivu nilionao moyoni, au kukaa kimya sio njia ya kutatua matatizo.
Kukaa kimya kwangu sio kwamba nakudharau au sikusikilizi unachokisema. Ni kuombe unisamehe mume wangu, alikuwa ni shetani tu.
Usinichanganye wewe na shetani wako. Unambeba mpaka unataka kuisha penzi na shemeji yako. Basi naomba tugawanye majuto. Mlango alotumia mdogo wangu kutoka humu ndani, naomba utumie na wewe huo huo utoke ndani humu ndani.
Kwa heri, ila utanikumbuka tu.
Chifu,
Yes, ndo mimi chifu. Dunia imenifunza na bado inaendelea kunifunza.
nani kakuonyesha nyumbani kwangu? Na pia kwa sasa sihitaji usumbufu, maana nimempata wa kunifuta machozi, na ninakuomba uondoke, asije akakukuta hapa ndani.
Aziza, hilo mimi nalijua. Na mimi kuja kwangu hapa nahisi sio chachu kufanya wewe uachane na mumeo. Na nimekuja hapa mimi kwa ajili ya kuomba msamaha tu. Sijui kati yangu mimi na wewe nani alikuwa mkosaji. Nikuombe tusahau yaliyopita, tutaraji yajayo.
Unguli umekuishia. Sawa, nimekusamehe, lakini sihitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Asante sana Azizi. Kama hautojali unaweza ukanivusha ng'ambo kwa chochote ulicho nacho.
Chifu, nakuomba utoke ndani ya nyumba yangu.
Acha uongee nini Aziza? Wewe ni malaya mkubwa. Na nishakutambua mapema. Unaishi kuchunguza kila mara saa unataka kujua madhara.
Mume wangu, punguza hasira, tuongee tuelewane. Umeonekana mwenye jazba, na nikutoe hofu. Yule kijana sina mahusiano naye, na mahusiano yalikuwepo, ila kwa sasa hakuna. Leo alikuja kunisalimia tu.
Usinifanye mpumbavu akili. Kama hamko na mahusiano naye, alikuja ndani ya nyumba yangu kufuata nini? Okay. Sitaki kuzungumza naye chochote. Naomba ingia ndani uchukue kila kitu chako. Naomba uingie ndani uchukue kila kitu chako. Maana nikutazama.
Uamuzi mgumu. Nimekwisha kuelekeza kila kitu kinajieleza. Mimi sina mahusiano naye. Kwa nini lakini? Mume wangu, naondoka, lakini ipo siku utanikumbuka. Naamini hilo kwa Mungu.
Nikukumbuke wewe.
Naamini nimekukosea.
Kwenda zako huko.
Mwenyezi Mungu atanilipia. Kwa heri.
Hauna mahusiano kabisa na mke wangu?
Ukweli toka moyoni mwangu. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume mwenzangu. Sipo na mahusiano na mkeo. Kuwa na amani